Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ametoa onyo kwa Mkenya yeyote atakayevamia kituo cha polisi au maafisa wa usalama kwa lengo la kuwadhuru wakati na kabla ya maandamano.
Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa. Na hamkupewa ndio ikuwe decoration. Na hii sio yangu peke yake, ni amri kutoka juu. Mumesikia? Yes, sir. Yeah.
Kauli ya Waziri Murkomen imepingwa vikali na baadhi ya wananchi wanaodai maafisa wa polisi yafaa watekeleze shughuli zao kwa mujibu wa sheria.
Ni Murkomen anasema kwamba wananchi wapigwe risasi wanapokaribia kituo cha polisi wakifanya maandamano. Mimi nasema napinga hiyo, nasema kwamba hiyo si demokrasia ya Kenya. Hii demokrasia inapeana uhuru, lakini sasa ile naweza ambia tu Gen Z maandamano yao ikuwe ya amani kidogo, wasifanye vurugu sana.
Hata hivyo, mgogoro unazidi kutokota baina ya viongozi wa serikali na wenzao wa upinzani kuhusu ni nani yafaa alaumiwe kutokana na maandamano ya vijana wa Gen Z Jumatano wiki hili.
Mimi nataka niambie ule jamaa wa Mashias, yeye anatakikana kushikwa na kushtakiwa kwa tuhuma ya mpango ya kutaka kupindua serikali.
Nangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition? Kamata wote. Yeah. If you have facts about it, you are saying so and so is funding this, so and so is funding. Why are you telling us the story?
Aidha, baadhi ya wananchi wanadai vijana walishiriki maandamano yao kuwaenzi wenzao walioaga dunia mwaka jana na hivyo hawakuchochewa na kiongozi yoyote.
Gen Z hii wakati huu vijana hakuna mtu alikuwa nyuma yao. Vijana hawa walikuwa tu kwa haki yao. Yaani kila mtu alikuwa anatoka tu kwa nyumba na uchungu na kilio ya kwamba vijana wao wenzao wamewawa, vijana wao wanadhulumiwa. So walikuwa tu wanaomboleza.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.